Mboni chafukapo jicho wa mashakani, mama ni mbali we ulipo, mina sijui uhali gani. Na mchumba mbono tokei mamilona, shachoka kucholeshana niambie. Na mchumba mbono tokei mama we, shachoka kucholeshana niambie we. Na mchumba mbono tokei na kusubiri, njoo basi nipo hapa toka fajiri, na gesti shalipa ni mambo yako shwari.
Okay, wapenzi wa HBTV, leo bwana nimetembea moja kwa moja straight kutoka ofisini mpaka hapa kwa msanii wetu mpya. By the way, naweza nikasema ni msanii wetu mpya kwa sababu watu wengi mmekuwa mkiona like mitandaoni clips zinasambana nini, lakini hamjui ni nani huyu.
We utakuja weo. Na mchumba mbono tokei mamilona, shachoka kucholeshana niambie. Na mchumba mbono tokei mama we, shachoka kucholeshana niambie we. Na mchumba mbono tokei na kusubiri, njoo basi nipo hapa toka fajiri, na gesti shalipa ni mambo yako shwari. Vara kama mtufanya uwaiwe, kama kijora kwa masala shalipa, panda tabajaji liwahi kufika, we haipendezi kununa kama sanamu. Njoo basi nikuoneshe mashamshama, ule mchezo wa kununa nuna tokija unanuna oh.
Okay, wapenzi wa HBTV, leo bwana nimetembea moja kwa moja straight kutoka ofisini mpaka hapa kwa msanii wetu mpya. By the way, naweza nikasema ni msanii wetu mpya kwa sababu watu wengi mmekuwa mkiona like mitandaoni clips zinasambana nini, lakini hamjui ni nani huyu. Lakini mimi leo niko hapa tuweze kuongea naye na nyie mpate kumfahamu. Hey, mambo?
Yeah, kama kwema kabisa, niko safi.
Kwema. Unajisikiaje kwanza?
Ah, niko poa.
Unaweza ukajitambulisha jina lako, watu wakufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Mwidini.
Na kwa nini labda unatumia jina lile Hassan Mapenzi?
Hassan Mapenzi ni nickname tu ambayo nilipewa na rafiki yangu. Da, wewe mwanangu unapenda sana watu, mtu wa upendo. Inabidi ite Hans Love. Naambia Hans Love, basi tu Hans Love, Hans Love, asubuhi Hassan Mapenzi, unajua zile. Wengine kuita Hans Love hawawezi, wanaambia nimuite Hassan Mapenzi. Kwa hivyo sikulikataa na nalipenda, unaona.
Lakini pia tunaweza tukaona rafiki yako ni kama alikuotea vitu vizuri hivi.
Yeah, ni kweli kwa sababu ni mtu ambaye tunapendana, tunaheshimiana kitambo sana. Hawezi kunikunjia katika maisha yangu.
Nadhani umefanya vitu vingi, lakini vitu ulivyovifanya jana, juzi, siku, wiki hii vimekuwa na manufaa zaidi kwako, na hii nadhani inaweza ikadhihirisha sasa Hassan Mapenzi ni kama umegusa hisia za wadada, si unajua tena.
Amna, sio hisia za dada, hisia za Watanzania ambao wanaojua mziki mzuri. Yeah, hivyo.
Lakini umepokelewa zaidi na wanawake
Nafikiri wa mziki wanaofahamu.
wanaofahamu.
Ujue kitu kizuri kinajulikana kabisa. Yeah, hivyo.
Tukija kwa Hassan, kabla ya muziki ulikuwa unafanya nini?
Nauza biashara ya mitumba. Na pointi pointi mtaa masoko pale Tandika kama unapafahamu. Then napeleka mtaani kwa watu.
Yeah, okay. Lakini pia tumeona umefanya ni kama umefanya remix nyingi, yani naweza nikasema ni remix ili hali sio remix, yani ni kama umefanya cover za wenye wasanii mbalimbali. Nimeona kuna Harmonize, huyo Dogo Bala na wengine wengi, Christian sijui Bella yule. Ya, umefanya nyimbo za hivyo. Ni una nyimbo yako kwanza?
Hapana, hapana, sina jimbo yangu.
Okay, lakini kwa nini pia umeamua uje na hiki kitu kufanya cover, kama ni cover labda hujaifanya official cover, lakini ni kama cover za hawa wasanii?
Kwanza mimi michezo ya kuimba naipenda. Kwa hiyo vitu vingine tunakuwa tunafanyaga kama pasiara, kumbe ndio vitu ambavyo viko serious. Kwa hata ile clip ambayo nilipiga pale dukani ilikuwa kimasiara, ilikuwa siku ya birthday yangu. Nikawa narekodi kimasiara tu, rafiki yangu mmoja aitwa Marcelo ndo duka lake nashindaga sana hapo da. Blaza mbona hicho kama kizuri? Anambia bana, mtu achana na mambo hayo. Tuendelee na mambo mengine, unajua mimi birthday yangu bwana.
Yeah.
Hebu achana mambo hayo ya kuimba. Kumbe wakati ananichukua kaambia mbona usije ukaiposti bwana. Anataka hata status hivyo. Basi ikawa hivyo. Asubuhi anipigia simu, da kuna watu wamekiomba hiki clip. Kesho yake hivyo hivyo, unajua zile kona, kumbe iko hivi. Unajua zile.
Okay, lakini pia ukija kwenye hizi clip yako ya kwanza kabisa kuifanya ni clip gani? Ulikuwa ni wimbo wa nani?
Hapa. Mimi napenda sana kufuatilia nyimbo za wazee wa zamani, lakini nisema niliposti tu kwenye Instagram yangu lakini haikwenda. Nyimbo moja hivi inaitwa ile ile naomba nipate la nafasi, afu nyingine inaitwa Ukewenza. Nilikuwa najimbia tu shambani kwetu, Ukewenza, okay, hivyo yani. Kwa watu wa mtaani kwangu wanaelewa sana hizo kazi. Da, anajua brother, dogo anajua. Unaona, kwa watu ukiangalia followers wangu walikuwa 150, yani wadogo, watu ambao walikuwa anaiangalia.
Wanaiangalia. Okay, lakini pia Hanslove amefanya klipu nyingi sana, lakini naweza kusema klipu ambayo imewashtua watu, yani kushtua mioyo ya watu sana ni hii ya Dogo Balaa. Kwanza ulikuwa unamfahamu kabla?
Dogo Balaa namjua.
Vizuri, mnafahamiana kabisa.
Mimi namjua kwa nyimbo hii, sema namjua tena kutokana na mdogo wangu mmoja anaitwa Gidi, anaishi Chamazi, anacheza sana mpira. Nikienda kuangalia mazoezi kule namkutaga na yule dogo pale. Kwa hiyo nikawa namjua hivyo tu. Sasa alipokuja kutoa nyimbo yake, dogo ndo nyimbo yake ile. Nzuri, unajua ile. Kwa hiyo ikipigwa beat mwenyewe nikanajiimbia imbia tu mwenyewe, mimi napenda ile mbona utokei mami, guest ishalipa huko.
So kwa hiyo unataka kuniambia ulipoifanya haukuwa na intention ya kufanya ili uposti kwa ajili ya nini? Ulikuwa tu umefanya kushow love kwa
Nilikuwa naangalia t-shirt na sendo, ilikuwa siku ya birthday yangu kama nilivyokuambia. Da, mdogo wangu amekuja kuangalia t-shirt, basi nikakuta kile kibiti kina gongwa. Nikaa pale pale nakitambalia tu. Ah, kaka kibona kama inapita, unajua basi ikawa hivyo tu. Lakini sikukiandaa kusema eti ni nani afu ni post na sikufanya hivyo.
Okay, umeposti klipu nyingi sana, umefanya hivyo nyimbo nyingi sana, lakini Hassan kama Hassan au Hanslove mwenyewe, yeye uliwahi kuwa na waza labda siku moja na mimi nitafanya music?
Mawazo yangu nilikuwa nayo kwa sababu michezo ya kuimba naipenda. Kuna ipo siku na mimi unajua, lakini nilikuwa sikuwahi kwenda studio. Najiimbia tu mwenyewe nikiwa sokoni na wenzangu tunauza mitumba. Piga piga makelele, bado unajua zile kurudi mtaani hivyo naimba imba. Siku nyingine unapita sehemu unaona kama wanaita karaoke, watu wanaimba karaoke, na wewe unaenda kuomba kuimba, unajua zile unakosea unamuunya, kwa sababu napenda sana kuimba, ndio furaha yangu kweli.
Hebu kwanza naomba kionjo kabla sijaendelea. Please, naomba kionjo kwanza.
Na mchumba mbona utokei mamilo, shachoka kucholeshana niambie. Na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kucholeshana niambie we. Na mchumba mbona utokei na kusubiri, njoo basi nipo hapa toka fajiri, gesi shalipa ni mambo yako shwari, vara kama mtu fanya uwaiwe, kama kijora kwa masala Sharifa.
Wow, nimependa. Hivi ili sauti itoke nzuri, unatakiwa ubane tumbo au koo au nini?
Mimi sijui, mimi najua tu naimba tu hivi. Hamna, no, mimi sijui, mimi najua tu naimba.
Unazingua.
Ah, huyu kaimba hivi na yani najikuta tu hivyo, unajua zile.
Lakini unajua unaimba vizuri.
Ah, watu wanasema naimba vizuri. Yeah. Watu wanasema naimba vizuri.
Okay. Ulivyofanya hivyo umepitia nadhani comments zile ulikuwa unaziona sana. Watu wamekupongeza sana. Unahisi nini siri ya hicho kilichotokea?
Ah, ni kitu kizuri tu ambacho wamekiona wao. Kitu kizuri ambacho wamekiona wao. Na mimi nawashukuru sana. Namshukuru sana MC Gara B kubwa. Sababu bila yeye hata nyinyi pia msingekuja kunioje hapa na tusingefahamiana nafikiri.
Sure. Lakini pia kuna swali ambalo nilikuwa najiuliza hapo hapo. Umekuwa ukitoa credit kwa watu wengi sana akiwemo huyo umemwita nani wa dukani kule?
Masero.
Ehe, umetoa kwa MC Garabu lakini hujamtaja Dogo Balaa mwenyewe. Kwa nini labda?
No. Ujue anafikiri anajua mdogo wangu da kwamba da brother amefanya kitu kikubwa sana. Tunajua na wenyewe. Unajua zile kwamba da brother, mimi napenda sana muziki mzuri. Muziki wote mimi naupenda. Hivyo sikia singeli na mchumba afu msingeli yake iko tofauti. Mchumba mbona utokei, yani anaelezea kitu ile kama da mbona utokei, nipo hapa Kijola nishalipo. Unajua maisha shwari ni hela Kijola hii hapa hii afu ile umezingua tunakuja kukutana baadaye na hela Kijola nimekulipia, umenizingua, unajua zile.
Alafu nani tena umelipa kule.
Sasa afu vuta picha sasa ile nyimbo sasa ndo naimba ile kama unamlalamikia yule jamaa sasa da ama Kijola kwa masala nishalipa. Unajua inauma.
Sana.
Ya da hivyo.
Yeah, okay. Na MC Garabu, tuende kwake.
Umekutana naye vipi?
Nimekutana naye kwenye mambo ya mitandao. Mtandao Instagram, akaja DM, chat naye, akaniambia bro asante sana. Ndo mimi hapa sasa ni mapenzi. Okay poa mdogo wangu unafanya kitu kizuri. Baada ya dakika 0 mdogo wangu akichat na watu na yeye ananionyesha kwa upendo wake, da mdogo wangu iko hivi iko hivi. Nilivurugwa sana. Hapo siku hiyo wakati na nazungumza naye nilikuwa kwa marafiki zangu fulani hivi. Kama mpaka mida ya saa 5 usiku. Wanangu akaniambia dai jamaa huyu kitu kikubwa hiki.
Wait, ulifanya kitu gani ambacho kilimfanya MC Garabu aku DM?
Ni ile clip nafikiri.
Ni ya kwamba wakati unaifanya ile clip ulikuwa haufahamiani naye?
Nimekuja kumjua juzi. Leo ni siku ya ngapi? Leo ni siku ya 5 nafikiri siku ya 4 toka nimfahamu.
Wow.
Nilikuwa sijui, mtu ananiambia Garabi anakutafuta, Garabi, Garabi, who is Garabi?
Yes.
Bana, hebu angalia mambo kazi zake hizi hapa hizi. Bana msanii, bwana msanii. Bwana huyu MC mkubwa bana. Hebu unajua zile, mwambie bra, mpe namba brother bana hivi na kazi zake na mimi nafikiri tunaendana.
Yeah, okay. Baada ya kupokea sasa taarifa ya labda tuseme MC Garabu akakuonyesha au akakwambia like Diamond anakutafuta, ulipokeaje kwanza ile taarifa? Nataka nijue moment ambayo ulikuwa nayo pale, like what, Diamond Platnumz, haiwezekani. Ulipokeaje hiyo taarifa?
Taarifa hii sasa nilikuwa nimeipokea afu huku naondoka kupanda daladala. Yaani kwamba simu kubwa nilikuwa sina, afu mdogo wangu nilimwacha nyumbani. Kwa mimi wanaita kulogin, kulog out, kulogin. Unahitaji yenyewe wenyewe.
Log out.
Kulog out, yeah, nikamwambia naomba simu yako mara moja niingie kwenye Instagram yangu.
Kutoka, yani kutoka, login, yeah.
Mshikaji wangu naye anikubali sana. Hapo basi tukawa tunachat naye kutumia simu. Nikamwambia sasa sikiliza, mimi naenda nyumbani saa 5 usiku ilikuwa hiyo. Hiyo tuongea naye kesho. Tukafika, bwana mdogo wangu Diamond akutafuta bwana. Nafika nyumbani namkuta bibi mkubwa, mama, da ile safari niloenda kule. Habari njema bwana, kile kiklipu chetu Nasibu bwana naye kakipenda, ananiulizia, da asante mwanangu. Unajua zile dua nyingi, nijisikia faraja sana.
Ndio.
Alafu sasa sio mimi Instagram bwana, si unajua dunia bwana ipo kiganjani. Mtaani, bwana ndugu yetu vipi? Mbona kuna vitu naviona hivi kama sielewi. Alafu sasa na ile followers yenyewe kwa 150 dakika sifuri shangaa mara 900, mara 800 sijui.
Mara, ndio.
Hello. Oya vipi mbona vitu kama vinapulizwa hivi vinaenda wenyewe? Niambia hamna, ni Mungu tu mwenyewe shani zake akishaamua.
Yeah.
Amekutana na mtu ambaye ana upendo, unajua anaelewa kitu kizuri na hana kinyongo na mtu. Hivyo nilifurahi sana na nimefurahi mpaka hivi leo. Unajua?
Okay. Nanili, ratiba ushafanikiwa kwanza kuonana na Diamond mwenyewe?
Hapana, hapana, hapana.
Iko vipi?
Hapana, na vitu vyote nafikiri anavijua MC Garabi. Unajua walivyoulizia pale nikamwambia brother chat naye tu wewe mwenyewe kwa sababu mtu mpaka akanifikisha hapa MC Garabi. Kaambia bwana vitu vyote vinavyoendelea utaendelea navyo.
Endelea.
Wewe utakuwa unaniambia tu mdogo wangu bwana iko hivi iko hivi. Unajua hivyo yani.
Lakini pia mi naamini nikipewa habari nzuri binafsi huwa sina subira, huwa natamani, unajua kuwa curious, like natamani kujua zaidi nini kitaendelea nini. Wewe hiyo hali haikuwepo hata kuona hapa daladala yenyewe ichungu, ngoja nikimbie hata kwa miguu niende kwanza kwa MC. Wewe ilikuwaje?
Hamna. Hamna, unajua nilifurahi sana afu nikajua hata kama atanitafuta atatumia tu njia.
Yeah.
Nikaona hata kama kaiweka pending lakini kuna vitu anaviangalia kuhusu mimi.
Ndio.
So you never know. Unajua
Lakini pia umeongelea swala la mama hapo baada ya kutoka kwenye safari ukaenda kumpelekea sasa mrejesho tunasema. Like mama bwana da, Mungu katia wepesi kitu fulani bwana kimefanikiwa hivi na hivi. Mama yuko wapi kwanza?
Mama yuko wapi?
Yes, mama.
Anaishi naye mtaani.
Yuko yani
Nyumbani yani, nyumbani yani baba, mama, mdogo wangu, kaka yangu, family.
wote wapo. Na support ya mama kwa upande wako kwenye music ikoje?
Mamangu anapenda sana anachokifanya mpaka babangu mzazi. Sikufichi kuna nyimbo zingine zinanishindaga, anaambia hapo sio hivyo. Za zamani lakini Marijani Rajabu kama nini mama, nini mama unalia, oh unajisononesha. Kuna vitu vingi anambia hapo sio hivi, mimi ni wako wa zamani, oh mwenzangu shakaondoa. Unajua yeye mwenyewe anapenda yani nikiweka biti sebleni pale kwenye sabufa tena anapita huku naye mwenyewe ananungunika nungunika, ana yes.
Hapa mama nimepata.
Wow. Aisee, nimependa, lakini hongera sana. Ujue ni wasanii, hata wasanii wakubwa ambao tunawaona ni wasanii wachache sana ambao wanakuwa na mahusiano mazuri na familia zao, lakini kwa upande wako naona kidogo ni mapema sana, yani bado kinda, lakini unaonyesha kuwa na shani nzuri huko nyuma kwenye familia ambako ndo mizizi ya kila kitu. So mafanikio yako njiani, congrats.
Asante sana, asante sana, asante sana. Nampenda sana mamangu, naipenda sana familia yangu kwa sababu wananisapoti. Unajua eh? Wananisapoti sana. Wananisapoti sana.
Oh, yeah. Lakini pia twende kwa Dogo Balaa MC. Ikitokea labda akahitaji mfanye kazi pamoja, hata hiyo hiyo tu, mfanye labda remix au ufanye kitu chochote kingine kile, uko tayari?
Nafikiri hakuna kinachoshindikana. Hakuna kinachoshindikana. Nyimbo ni yake, ila mimi tu nimeigia tu kwa staili yangu nyingine. Kwa hata kama nataka kuirudia yeye ni yeye mwenyewe tu. Mimi nipo tu ndugu yangu. Mimi waga sina shaka, mimi ni mtu poa tu, niko fresh tu.
Okay, lakini sasa hivi labda unasema ya kwamba niko fresh, niko poa, kwa sababu kwa hivi pengine baadaye unaweza kusema ah, bro bana, niko busy, chenga nyingi, si unajua hiyo kwako ikoje?
Mi sidhani kama nitakuwa na moyo huo. Sidhani kama nitakuwa na moyo huo. Kwa sababu nafikiri hata mwenyewe pia anafurahi. Nimefanya kitu kizuri. Nyimbo yake ya Singeli nimeigeuza kuwa Zuku kama alivyosema MC Garabi. Alafu ile kitu ambacho kimepoa. Nafikiri amefurahi, hata mimi nimefurahi pia. Na watu wanaamini. Yaani mimi nipo tu kwamba akisema bana brother tufanye remix nyimbo hii, sawa bwana. Unajua zile tunapita tu. Kama mimi ninapopenda kuimba, mimi naimba tu.
Okay, lakini pia mi natamani sana ujue kila mtu ana wishes zake, lakini mimi natamani labda jambo fulani na wish kitu fulani. Kwa upande wako Hanslove, ulipokuwa unafanya unasema unapenda kuimba, unapenda nini, uliwahi kutamani labda ukija kutokea labda unafanya ngoma ufanye na msanii gani?
Watanzania we. Oh.
Mbona kwa Tanzania
Na mimi napenda msanii wote anaimba vizuri. Ila kuna wasanii na wakubaliki sana.
kama
Na msanii mmoja hivi nani wa zamani. Kwanza nilikuwa namkubali sana Kiuchifu. Jana melody zake Kiuchila. Napenda Kiuchifu.
oh, unapenda wimbo wake upi?
Napenda zote.
Ila mmoja ambao unaona wewe sasa hata ukikaa hivi unaona like mbona huu unaniijia kichwani sana hiyo.
Zote. Kuna nyimbo moja inaitwa Adhabu ulonipa we sio sawa yangu mimi, penzi umeniacha we bado nakuhitaji, Bwana ulompata hii anaku. Unajua zile.
Afu design kama mnapendeza fulani hivi mkiachia dude moja hivi matata wewe na Kiuchila.
Itakuwa baraka pia.
Maana unajua najaribu kuisikiliza sauti yako kwa makini inaingia vizuri, alafu nikijaribu kuisikiliza tena sauti ya Kiuchila, oh my god.
Wow.
Itakuwa ni bonge moja la wimbo.
Yeah, ni kweli, yeah, ni kweli. Ni kweli namkubali sana bro, bali Rayvanny, bali Maromboso, bali Lavalava, baba yao mwenyewe Chibu, kubali sana. Napenda wasanii wengi sana.
Kwa wasanii wa Singeli labda.
Wasingeli nampenda Izimani. Na wengine MC Bara, wengine ambao wanaimba vizuri.
Jamani, nadhani mmemsikia Hanslove Hassani Mapenzi. Wengine wanaona Hanslove hii kitu gani tena, mbona mnatuletea uzungu mwingi? Wakaona hapana bwana, Hassani Mapenzi ndo kitu ambacho kitakuwa vizuri zaidi. Mmemsikiliza, lakini pia klipu ambayo ndo imezua gumzo mpaka sasa hivi Instagram. Yani nani Hanslove ni ndo habari ya mjini, ni Dogo Balaa MC, si ndo kweli upo hivyo?
Yeah.
Yeah. Yani ni dogo, lakini watu wanajaribu kusema like mbona unajua kuna watu ambao walikuwa hawamfahamu Balaa MC, lakini kupitia wewe wameweza kumfahamu yeye. Kitu hicho labda kwako wewe, yes, kitu hicho kwa upande wako labda unaki define vipi? Yani unakitafsiri vipi?
Hiyo ndio inaitwa kila mtu kamsaidia mwenzie. Wengine wanajua nyimbo yangu, hawamjui MC Bara.
Kabisa wamjue MC Balaa.
Unajua kuna watu wengine singeli hawaifahamu kabisa.
Ndio.
Yaani mtu muda kusikiliza singeli hana. Kwa hiyo kwani nyimbo gani? Bwana hii nyimbo ya singeli ipi ndio anakuja kuisikia? Mchumba mbona utokei babi? Bwana mbona hivi hivi imefanywa hivi? Basi good. Iko hivyo.
Lakini pia Hassan ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mtu wa Tanga.
Yani mtu wa namna gani? Mpole, mkorofi, mcheshi, yani uko down, uko vipi? Yani ukoje? Yani ni mtu wa design gani kwa mtu ambaye hamfahamu
Mimi niko kawaida tu, mimi niko kawaida tu yani kama unavyoona niko plain yani wenyewe wanasema plain, sina mambo mengi, mimi ni kawaida tu.
sana?
Yes sana. Mimi ni kawaida sana.
Una matarajio gani wewe pamoja na MC Garab sasa hivi, labda mipango yenu, mikakati yenu ya kazi mmeiseti vipi? Anaweza kuwa manager pia, maana sikukuuliza, labda pengine ni manager wako
Hapana, hapana. Hapana, ila nahisi ni mtu ambaye anaweza akanisaidia.
sana.
Kusema manager labda kufanya hapana. Ila ni mtu ambaye anaweza akanisaidia kwa sababu aliponionyesha hapa ni pakubwa sana. Na kwa jitihada zake na Watanzania pia, lakini ni mtu ambaye anaweza akanisaidia na hizi kazi zake anazozifanya na huyu hivi ninavyoimba imba. Za siku moja moja naye kwenye mashughuli yake, da twende hivi bwana dogo tukafanye kazi. Hivyo ndo watu wanavyosaidiana kwa sababu kwenye maisha huwezi jua nani atakusaidia, unajua eh?
Kabisa.
Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye namwangalia kwa jicho la mbali sababu jamaa huyu imekuwaje kuwaje kwani unajua zile mpaka namuita kaka wa ukubwani. Huyu kaka yangu wa ukubwani.
Ndio.
Ya, nimemjua ukubwani lakini da nimetokea kama familia yangu yani.
Lakini kwa siku hizi 5 ngapi, 6, wiki, kama ni mwezi, mwaka hivyo ulizofahamiana naye MC Garab, ni mtu wa design gani kwa upande wako unavyomuona?
MC Garab mimi namchukulia papana sana, ni mtu ambaye respect, ni mtu ambaye kila yani nimejuana naye hata siku 9 bado toka nijuane naye, lakini ninavyomwangalia na tunavyoenda hivi da, ni mtu mmoja wa huruma, mtu mmoja sana da, anaelewa sana maisha ya mtu. Yani sio nimzungumzie vipi huyu jamaa. Unajua eh? Yani mtu mmoja ile vipi dogo, kama yani kama viendi kumbe ndo vinaenda hivyo, unajua. Sasa sijui ni damu tu zimeendana, sijui ni vipi, maana ana vitu vingi kwenye simu vya kuviangalia. Lakini mpaka kaja kwenye da dogo huyu.
Ndio.
Unajua zile mimi mwenyewe pia wao da faraja kubwa da brother, respect sana. Yajayo yote utakabiliana nayo wewe hapo, kama ni simu, kama sijui ni nini, na ndo mpaka leo tunakutana hapa nyinyi kwa ajili ya MC Garab.
Kabisa kwa MC Garab.
Hata mimi ningekuwa unifahamu kwamba dada yangu na interview njoo huku mtaa Mwagalazi Nyambwela, usingekuja.
Wapi? Wapi? Wewe umesikia wapi mimi nifunge safari? Lakini hapana, inaweza nikawa niliguswa pia kama alivyoguswa MC, tukakutana bwana tukafanya.
Kuja kuchukua labda mahojiano kwa maisha tunaoishi ya Uswahilini, labda ndo ningekuonea kule.
Lakini
Hivyo.
okay, sasa utabaki kufanya hivi hivi cover, mimi naziita cover za wasanii mbalimbali, au unategemea pia kutoa ngoma zako?
Yeah. Sasa hivi ngoja nimsikize MC Garab.
Au unaonaje sasa hivi tukaendelea kutoa cover tu?
Ngoja tu nimsikize MC Garab kwa sababu mdogo wangu najua yeye ni mtu ambaye anajulikana, ni mtu ambaye hivi vitu ana uzoefu navyo vingi sana. Ana uzoefu navyo kwamba da mdogo wangu hapa tunaingilia hapa, tunaingilia hapa.
Yeah. Yeah.
Hizi ni clip tu zina mwisho wake pia. Na hata upepo wenyewe sio kama ndio utakuwa milele.
Kabisa.
Unajua eh? Kwamba ni vitu vya mpito. Wenyewe wanasema ustaa kama ajali. Watanzania wanaweza wakakupa ustaa na ustaa wao pia wakauchukua kama unakuwa.
By the way, lakini wanasema nyota njema huonekana asubuhi kabisa. Na wewe asubuhi ndio hii babangu, wasiwasi wa nini?
Sina wasiwasi, sina wasiwasi. Hujui tu moyoni mwangu nina furaha gani.
Watanzania na kizuri zaidi ambacho naweza nikakupa moyo, wasichana wamekukubali. Ujue wanawake wakisha kukubali, no.
Yaani wewe unaangalia wasichana tu, yaani
Yaani taifa linajengwa na wanawake. Yaani wanawake, mwanamke akishasimama akasimamia kitu vizuri, basi amini pia yani mwanaume anakuwa ni ana muhimili mzuri.
basi inshallah, lakini mara toka umegambia naona wanawake yani asante sana.
Kwa hiyo nimeona comment nyingi for sure, comment nyingi wanawake wamekukubali.
Yeah. Ni kweli nimeangalia, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Unajua wanawake watu fulani ambao wanaelewa vitu vingi sana. Afu hata muziki, muziki naoimba pia hisia hisia, yani unajua zile, yani mtu anaona da ipo hapa.
Na huruma ndo maana umegusa.
Hivyo shout out sana.
Unaona?
Ni mama zetu nawapenda sana yeah.
Lakini pia tumshukuru alotupa jina la Hassan Mapenzi.
Jaden Bear. Yeah, ni mwanangu mmoja aitwa Jaden Bear, Jaden Bear. Au Aji, Aji. Kuna Marcelo House of Switch, kuna Habasi. Na familia yangu Dante Holokani Sulatamu mjini. Hiyo ni familia yangu. Brother yangu Shekinashi, Mama Zahora.
Unaona?
Yeah.
Wow. Sasa mbona familia kama yote ina majina ya kisanii sanii, yani haijakaa ile yamenyoka hapo.
Mdogo wangu kutoka mimi ndo yeye ajiita, anaitwa Zahoro, lakini ajiita Horokani Sulatamu mjini.
Jamani, mmeisikia, nadhani mmeisikia familia ya Hanslove ni watu wa design hiyo. Unaweza ukaona, yani ukauona ucheshi wa huyu kaka. Mimi kiukweli nafanya interview lakini nafarijika mwenyewe, naona like sijutii kabisa kuwa hapa. Najiona kabisa na furaha kufanya interview na yeye. Naamini mtamsapoti, naamini mtakuwa naye bega kwa bega ili tu asiwe na wasiwasi like Watanzania watanipokea afu watanibwaga ni wao mikononi mwao, lakini mimi naamini wamekupokea basi watakulea pia.
Naelewa kabisa, naelewa kabisa kwa upendo huu. Nawashukuru sana ise, namshukuru sana MC Gara B, B kubwa wenyewe wanamuita. Jamaa Mungu amsimamie sana ise.
Amen.
Mungu amsimamie sana. Nawashukuru na watu wenzangu kama nyinyi mnakuja kunioji hapa mnazidi HB eh.
Yes,
Yeah, zida bwana hivyo yani maisha ni unajua mimi sielewi. Unajua huwezi jua tu nina furaha gani moyoni. Kinabaki da Mungu.
watazamaji wetu wanaokuangalia sasa hivi mafanzo, yaani naamini mpaka sasa hivi tayari una fan base na wewe ya kwako. Una kipi cha kuwaeleza hawa ambao wanakusapoti kwa sasa hivi?
Mi wanisapoti, wanipokee kama walivyonipokea, waniamini. Huwezi jua tu soon hapa tukawa tuna vitu vizuri mkafurahi zaidi. Wakati tunasubiria vitu vizuri huku tunaendelea na viklipu vyetu tena vingine ambavyo vya kufurahishana kwenye mioyo.
Vingine
Kwa hiyo mimi nawapenda sana Watanzania wenzangu, mmenipokea, nimefurahi. I can't believe this wenyewe wanasema, japo Kiingereza sijui lakini tunaivia ivia.
hivyo hivyo.
Nafurahi sana, ise shout out sana, shout out sana kwa kweli. Yep.
E bana, huyu ni Hanslove Hassan Mapenzi na hii ni exclusive interview ambayo tumefanya naye HBTV. Naamini umeenjoy kabisa, lakini pia siwezi tu kumwacha hivi hivi. Naomba mimi na yeye tuungane tena tuwape kionjo kidogo tu. Mimi namsaidia hapa, maana mimi nahisi nitakuwa napiga keyboard hapa, alafu wewe utakuwa unaimba. Yaani kionjo chochote kile, kionjo kizuri kizuri ambacho unaweza ukatupa hapa watazamaji wetu wakaenjoy. Karibu. Karibu. Ehe.
Hello.
Karibu.
Mboni chafukapo jicho wa mashakani, mama ni mbali we ulipo, mina sijui uhali gani. Nikumbuke kwa baruana japo kwa unioni, tabasamu la usoni, simanzi uko moyoni. Nikumbuke kwa meseji tu japo kwa unioni, tabasamu la usoni, simanzi uko moyoni. Oh baba, oh lalia mapenzi, oh lalia, oh lalia mapenzi, mapenzi jamani.
Oh.
Yeah.
Hatari sana, hatari sana. Hatari sana. Yeah.
Sema ujue ukiwa unaisikiliza una feel kabisa like yeah, huyu mtu jamani umetisha. Umetisha sana. So unaona hapa nilikuwa sijui nataka nilie, sijui nataka nisinzie, hata sielewi.
Asante sana. Wanaita eti Gara B, wanaita good nini? Good goosebumps. Ndio nimejua juzi kwamba viti vipele vile vya msizini vinaitwa goosebumps. Too much tena. Yeah, bwana, amazing wa na fly, yeah, na fly sana.
Kwa hiyo ndo zimetokea hizo.
Mboni chafukapo jicho wa mashakani, mama ni mbali we ulipo, mina sijui uhali gani.
Na mchumba mbono tokei mamilona, shachoka kucholeshana niambie. Na mchumba mbono tokei mama we, shachoka kucholeshana niambie we. Na mchumba mbono tokei na kusubiri, njoo basi nipo hapa toka fajiri. Gesi shalipa ni mambo yako shwari,
Okay, wapenzi wa HBTV, leo bwana nimetembea moja kwa moja straight kutoka ofisini mpaka hapa kwa msanii wetu mpya. By the way, naweza nikasema ni msanii wetu mpya kwa sababu watu wengi mmekuwa mkiona like mitandaoni clips zinasambana nini, lakini hamjui ni nani huyu.
we utakuja wewe. Na mchumba mbono tokei mamilona, shachoka kucholeshana niambie. Na mchumba mbono tokei mama we, shachoka kucholeshana niambie we. Na mchumba mbono tokei na kusubiri, njoo basi nipo hapa toka fajiri. Gesi shalipa ni mambo yako shwari, vara kama mtufanya uwaiwe.
Kama kijora kwa masala shalipa, panda tabajaji liwahi kufika, we haipendezi kununa kama sanamu. Njoo basi nikuoneshe mashamshama, ule mchezo wa kununa nuna, tokija unanuna oh.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.